Penda wewe unene Baba, usumulie na mimi ninakuhitaji.
Amen.
Asante kwa maana utakuwa pamoja nasi, kwa maana ndiyo ahadi ulisemaka kama hautatuachaka. Asante Baba kwa maana utaheshimisha ahadi yako. Tunakushukuru, tunakusanti. Asante mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba nashukuru.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawapokea na kuwasalimia mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu mwenye ametuamsha. Hii ni siku ingine mpya, siku yenye wakati hizi saa zenye zitapita tutazionaka tena, na wakati siku zinapita ziko zinatusogeza kuja kwa Yesu.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Na wakati tunakuya katika ibada, tunakuya kusema tujitakase, haiko kwa kuonana ama kuvala vizuri ama kufanya nini. Hapana, hatuna ile wakati. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Lakini yenyewe inatuleta ni kwamba ile siku wakati ataonekana, tuonekane pamoja naye. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tuliendelea kuwangojea, tuliendelesha kusanyiko letu mbele kwa sababu kuko wageni wenyewe wanatokea Baltimore. Baraka alienda kuwachukua, wako mjia, wako karibu, na nafikiri kama wako karibu kama hapa, kama sijue kama alishafika, lakini nimempigia ameniambia kama wako mjia. Na wakati tunaanza wapendwa, kwa kuheshimu neno la Mungu, jinsi nilivyowaambia, simu zetu tuzitie kwa vibration, na unapofika katika ibada ujue kwamba hii sala haiko chumba ya Anatole, haiko nyumba yangu, tumeisakrifia mu mikono ya ule, iko hii nafasi iko yake.
Amen.
Amen.
Wakati nani simu yako naitia mode avion ama mu vibration, kusema Roho wa Mungu usimchokoze, kwa kuchunga utaratibu kabisa.
Amen.
Na Mungu anapenda heshima. Sisi wazazi tunapendaka heshima kwa watoto wetu, kusema watuheshimie, si vile? Na Mungu naye wa mbinguni anapendaka watuheshimu.
Amen.
Na wakati unakosa heshima kwa neno la Mungu na kwa wazazi, Biblia inasema, tutapasoma labda kama tunapata hiyo fursa, eti mtoto mwenye anadharau baba na mama, kunguru, corbeau, nani kunguru mnayua bikona vile vya kupori, zile ndege za kabambi, itamuondoaka majicho yake kule kukilima, aseme mupori. Mungu atusaidie. Ndio maana wakati tunakuya mbele za Mungu tunakuya na heshima kubwa, kusema Biblia inasema wawili ama watatu wakikusanyika, mimi Mungu niko pamoja nao.
Amen.
Na ni Mungu aliye hai wa mbinguni, Papa aliyekuumba. Ujiulize, rais wakati anafika nafasi, wote wanasimama hivi, hawezi gusa hapa kukichwa. Ukigusa hapa kukichwa, kuko wa askari wenyewe wanamulinda pale, wanakuua, bako na preve. Aligusa kukichwa, alitaka kusema atafute silaha auwe rais. Ule ni wanadamu, wanalindwa vizuri. Sasa jiulize, Mungu wetu anapokuwa hapa, heshima yake tunayempatia, inafaa tumpatie heshima kamili, wapendwa.
Amen. Amen.
Na wakati unapatia Mungu heshima, haufikake muibada uanze kusinzia. Mimi ile mimi naigusia kwa sababu wamoja wanasinziaka kwa kweli. Mimi najua kama hapa Marekani kuko makazi mingi zinachaka.
Watu kabisa kusinzia haipatikane kama kawaida, lakini unapofika mbele za Mungu ujisakrifie ile saha.
Amen.
Nawaambia kabisa, ujisakrifie, ile saha uitie mbele za Mungu. Mungu wetu atusaidia sana.
Amen.
Na wakati unaheshimia Mungu, Mungu anakubarikiaka.
Amen.
Biblia inasema ninawaheshimu wanaoniheshimisha.
Amen.
Alimwambia Sauli, eti sasa haujue kwamba mimi siangalie mambo ya sadaka, aseme Mungu naona nilikuletea sadaka. Njoo vile Sauli alimwambia, aseme mimi sioneke sadaka, mimi naonaka heshima yenye niko nayo uko nayo kwangu.
Amen.
Mungu haonake eti mimi nililetea Mungu. No, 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 no. Anaonaka ile heshima yenye uko nayo kwake. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Atutembelee tujue heshima ya Mungu. Hakuwa hawezi kuwa uko na heshima ya Mungu, wengine wamefika mbele mkanisa, wewe unakuya nyuma. Hapana, unapaswa kuwa na heshima mbele za Mungu. I'm telling you.
Amen.
Watoto wangu, wa ndugu zangu, wa dada zangu, nawaambia kama unamheshimia Mungu huyu wa mbinguni, hawezi fika muibada huko mule mchumba, uko najitengeneza, wengine bako wanaimba, you don't care.
Mm.
Hapana, haiko vile. Asante sana, tunawapokea wageni wetu. Alikuwa ameleta pamoja na dada zake, lakini inawezekana walizuiliwa. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Tunakupokea dada yetu Chantal, asante sana. Unaweza simama kusema wakuone vizuri, ijapokuwa najua kama mmetembea safari mrefu.
Mm.
Unaweza simama wa dada zako na ndugu zako wakuone.
Mm.
Ndio.
Mm.
Asante.
Mm.
Ni dada yetu Chantal, anatoka Uganda.
Mm. Mm.
Nafikiri kwamba ni kutoka Kongo, alikuwa anaishi katika Uganda, na tunafurahi kukupokea kwa furaha kubwa mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Uweze kuketi na uweze kusikia neno la Mungu pamoja nasi.
Amen. Amen. Mm.
Na sisi hatuko dini, ila tuko batoto ya Mungu wenye jinsi mitume ilibalikuwaka, ndio jinsi tuko sisi, tuko wandugu na wadada.
Amen.
Jinsi wa mitume walikuwa wanaitana wandugu na wadada, ndio jinsi tuko. Na hakuna mtu mwenye iko juu yetu asema na tuongoza. Hapana, mwenye iko juu yetu ni Mungu, yani Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi kwa kwanza mbele tuanze tusikie wimbo kidogo, njoo tuweze kuendelea.
Tunaisubiri kwa shauku siku ya mwisho. Tuiage dunia kwa heri.
Sifa sana.
Amen.
Asante kwa waimbaji hawa ambao wametuburudisha kwa mwimbo mzuri sana.
Mm.
Eti tunaisubiri siku ya mwisho ambapo siku hiyo tutamwona Bwana wetu mwenyewe. Tunakuja kutafuta hapa. Unajiima usingizi wako, unakuja hapa. Unajiima vyenye ungeenda kuona vya mzuri, unakuja hapa. Eti parapanda ile yenye taku yenye tunangojea, wenye wataiona wapendwa, ni wenye walikuwa wenye walijitakasa,
Amen.
wenye walijichafua na dunia hii, mimi nawaambia hawataisikia.
Ndio.
Eti watabakia wakihangaika. Sasa leo unaposikia ile neno, hii neno, hii nyimbo inatuambia urejee kwa Bwana Yesu, atakusamehe, atakupokea na utakuwa katika wale wenye wanamngojea Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, kufika mbele za Mungu iko tofauti na kufika mukanisa.
Mm.
Unaweza fika mukanisa, hautafika mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini Mungu namtafutaka wapi? Mungu iko nafasi zote. Lakini kitu kimoya ni kwamba ile roho ya kumtafuta ndio yenye Mungu anapenda.
Mm.
Kuko wenyewe wanahangaika huku na huku, bako wanamtafuta hawatamupata. Wengine wanamtafuta huku, wanaenda eti utamupata kwa naomba Bikira Maria, Bikira Maria uniombee kwa mtoto wako Yesu anisamehe. Hapana, pa ile njia haiko njia.
Mm.
Ni kwa Yesu direct.
Amen.
Yesu hakutumaka Maria. Unaona?
Mm.
Watu wako wanamtafuta njia yenye haiko ya sawa. Unaomba kurejea kwa Bwana Yesu na atakupokea. Wale waliojichafua hawataona ile, hawatasikia ile parapanda ya mwisho.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Bila kukawia, basi tutasoma neno la leo. Tutasimama tuweze kusoma neno la leo ambao tutaendelesha tuliona jana katika Zaburi 105, Psalm 105, chapter 105 verse 1 to 15 in the name of Jesus. Unaweza kusoma nyinyi kwa Kiingereza na mimi nitaweza kusoma katika Kiswahili.
Amen.
Psalm 105.
Verse 1 to 15. Wenye wako na Biblia zao mjikaze mkasome nani?
Tunasoma jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Oh, give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. Sing to him, sing praises to him, tell of his wondrous works. Glory in his holy name. Let the hearts of those who seek the Lord rejoice. Seek the Lord and his strength, seek his presence continually. Remember the wondrous works that he has done, his miracles, and the judgments he ordered. O offspring of Abraham, his servant children of Jacob, his chosen ones. He is the Lord our God. His judgments are in all the earth.
Amen.
He remembered his covenant forever, the word that he commanded for 1,000 generations, the covenant that he made with Abraham, his sworn promise to Isaac, which he confirmed to Jacob as a statute, to Israel as an everlasting covenant, saying, To you I will give the land of Canaan as your portion for an inheritance.
Amen.
When they were few in number, of little account, and sojourners in it,
Mm.
Nation to nation, from one kingdom to another people.
Mm.
He allowed no one to oppress them. He rebuked kings on their account, saying, "Touch not my anointed ones, do my prophets no harm." Amen.
Amen.
Nitasoma kwa Kiswahili. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni kwa saburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake katakatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu na kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, dunia mote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu, agano alilolifanya na Ibrahimu na uapo wake kwa Isaka, alilolimthibitisha Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam watu wachache wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Bwana na alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Utaweza kuketi. Tamalizisha kwa mstari wa 15. Inasema, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwazuru nabii zangu. Bwana na alibariki neno la leo mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wenyewe watahitaji kwenda chooni. Kama dada unasikia mtoto anatafuta kwenda chooni, choo iko pale, toilet iko pale, utaweza kwenda, kuna shida yeyote anaweza kuweza kuhitaji kwenda kuchoo. Bwana awabariki sana.
Amen.
Neno ambayo tutazungumzia kwa leo ni lile neno ambayo tulisikia, neno ambalo linasema heshima ama respect.
Mm.
Na kitu ya muhimu sana
Mm.
katika maisha ya mwanadamu ni respect ama kuheshimu mtu.
Mm.
Wapendwa, heshima ni kwa mkubwa, heshima ni kwa mdogo.
Mm. Amen.
Wakati mtoto umemfunza tangia amezaliwa, unamfunza jinsi ya kuheshimu wazazi, atakomaa navyo mpaka uzeeni wake.
Mm.
Ndio.
Kitu kenye mtoto amefunzwa katika utotoni wake atakishika mpaka katika uzee.
Mm.
Njo maana wapendwa, watoto kuheshimu shauri ya wazazi. Jinsi tulisikia nani katika Biblia inatuambia eti enyi watoto sikilizeni mashauri ya wazazi.
Amen.
Na Biblia inasema wazazi msikuwe wakali kwa watoto.
Amen.
Lakini wakati mzazi anakuwa mkali kuzambi, ile haiko ukali. Na Paulo aliambiaka Timotheo eti ukemee na uonye wakati ufaao na wakati usiofaa.
Amen.
Ni kusema wakati Anaona mwenendo mkanisa inakuwa mubaya, unapaswa kusimama. Ukiwa kiongozi wa jamaa, hawezi ona batoto wanazagara zagara wanafanya makosa, unanyamaza. Mungu wakati unanyamaza, Mungu atakuuliza kwa siku moja. Mungu wetu atusamehe sana.
Amen.
Ndio maana hapa Biblia imetuambia sasa hapa katika Zaburi eti mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Muliitie jina la Bwana, muwajulishe watu matendo yake makubwa.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni wa kuogopewa.
Amen.
Mungu wetu haiko wa kuchezewa. Na I'm telling you, jinsi unaonaka, mimi nilikuwa katika madhehebu wa madini, jinsi mumadini unaonaka watu wanafanya, kama unaamini ile vyote unaviacha. Banamuke banashikamataka ovyo ovyo, babishana ni ovyo ovyo. Pastor anasema usibaguseko basikimbie. No, bambie juu hukumike kuyaka.
Amen.
We kwanza bale benye banasimamaka ni tunasomeaka andiko yenyewe inasema eti nikaona, ni Ezekiel alikuwa anaoneshwa, eti nikaona malaika nakamata upanga naenda kuharibu, lakini nikaona mwingine anamwambia eti usimamishe upanga kwanza. Nikaona nione benye banahuzunishwa na neno la Mungu, benye bakoko alama ya Mungu.
Ndio.
Unaona? Akasema ule mwenye iko na alama ya Mungu usimuguse.
Amen.
Mwenye iko anaogopa neno mbinguni zinamjua.
Amen.
Unaweza kuwa haujulikane na watu, lakini mbingu zinakujua. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio maana wakati ninabambia mjina la Yesu Kristo, hata mkuwe wawili ama watatu, Biblia inasema wawili ama watatu watakapokusanyika, mimi Mungu mbinguni, haiko maelfu, munifuate, follow me. Mbinguni haiseme wakati mtakuwa bengi njoo ndakuwa pamoja nani. Hapana, wawili ama watatu wakikusanyika mjina langu, mimi Yesu, mimi Mungu, ndakuwa pamoja nanyi. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Ndio maana wakati tunafika hapa ni kusema Mungu atuandae tukuwe wamama wazuri, wa baba wazuri, watoto wazuri. Na binjo vile anasema eti watoto wazuri, wajirani wazuri na wanafunzi wazuri na wafanyakazi wazuri.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Njo kenye kinatuletaka hapa wapendwa, pasipo ingine na sie tungebakia kule, tunakuwa sawa wengine, lakini tumetoshwa. Biblia inasema imeanguka, imeanguka Babiloni. Donc jinsi niliwaambia, siku za usoni Biblia itakuwa moya ya hakuna hizi Biblia watazitosha, na Biblia yenye itakuwa ni ya Papa, ile yenye iko inatengenezewa sasa. Mwaima siku aliita madini yote ikaenda Roma, bakubwa ba madini kusema wapatie mashauri, kusema bajiunge. Mwenye unaamini jina la Yesu utawindiwa. Niliwaambiaka kwamba mimi natumika pamoja na wapastere wa wanawake. Biblia haiseme mwanamke afundishe ama atawale mwanamume. Hapana, Biblia inalikatala.
Amen.
Wakati nilipowaambia eti mnajua kwamba Biblia inasema, nikaonyesha maandiko. Biblia inasema mwanamke anapaswa kuvaa suruali kama mwanaume, Njoo hizi Biblia inasema.
Amen.
Nisome katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, itabaiambia.
Mm.
Si haiko mie mwenyewe nilisemaka, ni Mungu. Anasema mwanamke, Mtimoteo anasema mwanamke asifundishe wala kutawala mwanaume,
Amen.
lakini asikie kwa ukimya. Wale wanamke sana nilisemaka vile we di bibi njo wenyewe nani papa iko nasema hii Biblia ndio kunasema bataibadilisha. Iko nanambia, nikasema oh, okay, that's fine, that's fine. Sasa bakaibadilisha hapo, aseme nilisikia video ya mtu moya kuabudu kama shetani, ile Biblia yenye itakuya ni ya kurahisisha bamoya bafurahi, ikutane vyenye bina kuwaka mzigo kwako, banaviondoa banaleta nyie musikie bote, twawaambia tuko wamoja wa makanisa, tutaenda mbinguni, hakuna basi badanganye seme kuko kuzimu. Mungu nyie wote nawapenda. Amina. Bongo haiko vile. Mungu aba munaona aba benye bako bana ba homosexuel, ukebisema hapa kubarabara batakuitia polisi.
Ndiyo.
Mimi nawaambia sisi tumetoka madini na ile uchafu ya mumadini hatuipende, na wakati na wewe unaokoka ile unaviacha.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Watoto kumasomo kule njo vyenye vinaviko matata sana. Ukifika kumasomo, oh la la, utaona pepo za kuzimu njo ziko zinatembea. Ndio maana tunawaombeaka watoto wakati munaenda kumasomo, Mungu awapatie macho ya Mungu, macho ya tai.
Amen. Amen.
Mungu wetu awasaidie sana. Anasema eti jisifuni kwa jina lake, glorify his name. Anasema hapa jisifuni kwa jina lake takatifu. Wengine wanajisifu kwa sababu wako na makanisa sijue makubwa yenye inajulikana ulimwengu mzima, lakini Biblia inasema wewe ujivunie jina la Bwana.
Amen.
Mtakeni Bwana kwa nguvu zake, utafute Bwana kwa nguvu zake. Haiko kwa uregevu, wapendwa, ni kujitakasa. Kufika mbinguni haiko vyepesi. Kujiima vyenye hii mwili inakuitia kusema vifanye hii mwili, wakati olala unaenda unajifanya sawa jinsi hii dunia hii, kunasikia roho yako mwili inapendeza, nasema okay, sawa kabisa. Wasichana wa leo, wa vijana wa leo, ninapowaona kwenye mimi nakuwaka, mimi nasemaka Mungu ukuye mbio, ukuye mbio kabisa. Ukebaona kijana mrembo, musika mrembo, lakini akili yake ilishakaribuka, alishajichafua. Kuko wenye banajigeuza babiana ni bako bamusika, bamusika babiana nabo banajigeuza bamusika, vyombo vyao viungo vyao walishaka vigeuza, banavibadilisha. Iko na mandevu na alikuwa mwanamke. Usherati hayo ni hapo, ni sawa jinsi unaweza pata mayai kwa barabara. Hii ni ya kawaida. Niliwaambiaka watoto hapa chini walikuwa wanatoka shuleni kwa masomo, wako wanafanyia munjia papa, bananiona hawahangaiki. Unaona, dunia imefika kumwisho wa kuweza kukimbia kwa Yesu.
Amen.
Hii njoo wakati hakuna venye vinawakia kwa hii dunia, ndugu vya mzuri.
Amen.
Mungu atusaidie.
Some hapa akasema, walipokuwa katika mstari wa 12, walipokuwa watu wawezao kuhesabika, nao watu wachache na wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme hata kwa ufalme wengine. Hakumwacha mtu yeyote awaonee, wala wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwazuru nabii zangu. Watoto wa Mungu hapa anasema hapa eti wakati walipokuwa wadogo, watoto wa Mungu wakati walipokuwa wadogo, eti hesabu za kuhesabika, hakuachiaka mtu awaonee ama mtu awaguse. Akasema msiguse ku masihi wangu, wapakaliwa wangu. Mtoto wa Mungu iko mpakaliwa.
Amen.
Roho wa Mungu kama iko ndani yako inakuzuia kufanya hiki na kile, uko masihi wa Mungu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti hakuacha mtu awaonee, hakuachaka bafalume, asema alipigaga mafalume. Tunakumbuka wakati Israeli ilikuwa katika Misri, ilipiga wa Misri kwa sababu hawakuwa wanajua watoto wa Mungu. Waliwatesa na Mungu wakati aligeuka aliwapiga wamoya wakazama katika bahari nyekundu, ikakuwa kielelezo katika dunia nzima.
Amen.
Walizama wote na gari zao zenye walikuwa nazo zote. Na mpaka leo kuna watafiti wenye wanaendaka kuona, wanaokotaka vyombo vyenye ya ile magari yenye ilizamaka mubahari nyekundu. Eti walitumaka mashine nani, vyombo vya kutafuta, vikaona machuma za ile wakati za ile magari, wakasema kweli juu batafiti ba dunia mara na mara hawaitike Biblia. Ndio maana na nyie wanafunzi nawaitia kukuwa makini kumasomo, banakwambia kasema vile vya Mungu msibasikuwa banabashitula mbinguni, ase mbinguni whatever, like God does exist. Si ule Mungu wa wapi? Wapenda msisinzie, hii ni asubuhi. Sasa hiyo kutoamini kwa wanafunzi kwa sababu juu ya ujuzi, sema Mungu hayuko bwana, banafurahia vyao eti juu Biblia inasema kama hatuyue kwamba Yesu atakuja, tukule tukunywe, kwa sababu kesho tutakufa. Utakufa. Jua ujue kama Yesu atakuya, ukule ukunywe. Lakini Mkristo anajua kama baada ya hii mwili kuna ingine mwili.
Amen.
Huko ingine mwili unakuyaka mukanisa na mawazo mingi, unakuyaka kukanisa olie urudie na umepumuzika, unarudia na mizigo.
Mm.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Mwenye hakuna mwenye alifikaka kwa Yesu akarudia vile.
Amen.
Benye walifikaka kwa Yesu walikuwa wanamulilia Yesu, nisaidie. Mungu wetu atusaidie na aliwasaidia. Tuweze kuona katika Proverb 1, chapter 1 to 7 from 7 to 12. Proverb, Mizali, kitabu ya Mezali, mstari wa kwanza 7:12. Mezali chapter 1 Proverb chapter 1 ama Mezali kwa Kiswahili chapter 1 7 to 12 in the name of Jesus. Amina, wezi kutusomea kwanza.
The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Fools despise wisdom and instruction. Hear, my son, your father's instruction, and forsake not your mother's teaching. For they are graceful garland for your head and pendants for your neck. My son, if sinners entice you, do not consent. If they say, "Come with us, let us lie in wait for blood, let us ambush the innocent without reason. Like Sheol, let us swallow them alive and fall like those who go down to the pit. We shall find all precious goods. We shall fill our houses and plunder through. Amen.
Okay. Anasema hivi, the fear of God, of the Lord is the beginning of knowledge. Knowledge ni hekima. Ni kusema kumucha Mungu ama kumutii Mungu njo mwanzo wa hekima.
Amen.
Ati lakini wapumbavu wanabizarau. Watoto, kumucha Mungu haiko kujua science. Jikazi kuwe macho. Kumjua Mungu haiko kujua science, geography, math, whatever. Hapana, English haiko ile. Kufear God inasema njo beginning of the knowledge.
Amen.
Na kumjua ni nani? Ni kumtambua Bwana jinsi alivyo.
Amen.
Anasema kwa Kiswahili hapa, kumcha Bwana njo Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa papa, maarifa, knowledge. Iko kitu yenye knowledge ni kitu yenye iko symbolize kubitu mingi sana. Wakati mtu anaishi, knowledge njo yenye inamconduire kufanya kitu kizuri, ana éviter kibaya. Mungu wetu atusaidie sana. Nasema hivi, but the foolish despise wisdom and instructions. Lakini wapumbavu wanadharau mafundisho na hekima. Biblia inasema mtoto usikose kusikia mafundisho ya baba yako na mashauri ya mama yako.
Amen.
Tapasoma labda tukiwa na wakati. Anasema hapa, anasema tena kwa Kiswahili ikikuwa na adabu,
Mm.
hekima na adabu.
Amen.
Mtoto mwenye amelelewa mzuri katika familia, unapendaga kusema akuwe na adabu, na wakati wazazi wengine wanamuona wanasema huyu mzazi alibarikiwaka, huyu mtoto ni mzuri kabisa, iko na adabu.
Mm. Ndiyo.
Kama uko na binti mwenyewe iko na adabu, kwenye anaenda ataionesha.
Amen.
Ndio maana unakumbuka wakati wa Naomi, Naomi alikuwaka na wakazana wa vijana wawili wakaoa. Walipooa ule binti moya alikuwa Orpa na Ruth. Sasa wale wa vijana wakafikia wakati wakafariki, lakini wale wa vijana wale wa binti walikuwa wanakuwa wanaheshimu baba yao mkwe na mama yao mkwe, kwa sababu unapoondoka kwa familia yenu umeunda familia ingine, ile njoo yako.
Mm.
Binti wangu iko kule, haiko mtoto wangu, ni kwa jina, lakini familia yake ndio yenye atapashwa kukea.
Ndiyo.
Siwezi kumtumainia kwa kitu fulani.
Itatokana na yenye yeye na bwana yake wamedecide. Sasa Naomi, kwa sababu wale wa binti walikuwa na heshimu, lakini kukakuwa wa kuheshimu zaidi. Mmoja alikuwa Orpa, wa vijana wamefariki, wakasema hatuwezi kukuacha mama mkwe, japokuwa wa bwana zetu wamefariki bila kutupatia watoto, walikuwa ngali wa vijana eti, lakini tutakuwa na wewe mpaka milele. Akasema mungali watoto kidogo, mnaweza kurudi nyumbani zenu, mnaweza kupata wanaume wengine, mnapata watoto. Asema moja akaendelea kuandamana naye, akamheshimu, alikuwa anamheshimu, alikuwa na respect na akarespect Mungu wa Naomi.
Mm. Amen.
Naomi ule msichana moya akaitwa Orpa, yeye akalia akamubusu, akasema mimi narudia kwetu.
Mm.
Mfano ya Mkristo leo unabusu neno la Mungu, aseme hapana, mimi hivi vyote siwezi vivumilia, ninarudia kudunia. Usherati iko butamu sana na zambi iko vya homosexual viko butamu sana, siwezi viacha. Anarudia mdunia. Lakini Ruth akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu.
Amen.
Akakuwa determined, akasema kabisa, mimi usinisukume nikuache. Usiache neno, utabarikiwa ka siku moja.
Amen. Amen.
Mungu wetu anatutestaka, anaangalia kama uko zahiri kuneno lake, uko just, uko determined kuneno lake.
Mm.
Njo wakati Mungu hawezi kukubariki wakati ungali lejaleja, unaenda mudunia, unafanya vyako, unacheza vitu ya dunia, unasikia miziki ya dunia, unasikia na nyimbo za Mungu, unasikia siwe mapagani, unafurahi nao. No, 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 Mungu hawezi kubarikia wakati ungali vile. Wakati uko determined kutoka ulimwengu, Mungu ndio Mungu anakubarikia. Amen.
Amen.
Mwanga tusome katika Biblia, waliotutangulia ndio jinsi walikuwaka.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ule Orpa yeye akarudia duniani kwao, lakini Ruth akaandamana naye mpaka wakati Naomi aliporudia huko kwao, huko Jerusalem.
Mm.
Watu walipomuona akawaambia, mimi siko Ruth tena, niko Mara. Mara maana yake niko mchungu sana, kwa maana nimepoteza mume wangu nilipotoka Yerusalemu.
Mm.
Nilipokuwa hapa nilikuwa na mume wangu na watoto wangu, sasa niko Mara kwa sababu niko mchungu, ninaacha watoto wangu. Sasa walipompokea, kwa sababu Ruth alikuwa mwaminifu kuneno ya Naomi na kwa Mungu wa Naomi, baadaye aliolewa na mfalme na njo mwenye alizalaka Boazi, kama misidanganyike.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wakati na Boazi, kizazi ya Boazi kama unakiona, njo kenye kilitokaka kwa ufalme wote na Badaudi walitokaka kule. Bwana wetu atubarikie sana.
Amen. Amen.
Sasa unapomheshimu Mungu na anakuheshimishaka wapendwa.
Amen.
Anasema kumheshimu Mungu njo mwanzo wa hekima na maarifa, bali wapumbavu wadharau hekima na adabu. Watoto kwenye munafika mkuwe na adabu, ni kuwa kubwa ni kuwa dogo, mkuwe na adabu.
Amen.
Umuheshimu wakati unaona mtu mwenye na kupita kipimo huku, kwa sababu hapa Marekani wamingi hawaheshimu. Unaona katoto kidogo hivi, hata uko mubaba mwenye unazeeka.
Mm.
Don't try with me. Don't joke with me. I can kill you. Katoto kidogo tu hivi. Enye mimi usicheze na mimi nawezi kuua. Katoto habana respect.
Mm.
Na wanalelewa mubaya hapa, hawana malezi ya mzuri. Unaona mtoto iko mzuri, nani yake, sio nimesema sema mwili yake iko mzuri, unaona iko mrembo, lakini akili yake malezi hana. Wahenga wanasema ama watu wa zamani, the elders said that eti malezi inapita kuzaa. Naweza kuvifasiria? Ni kusema kulea mtoto ni mzuri sana kuliko kumzaa.
Amen.
Unaweza zaa batoto na nani na nyoka na zalaka. Unaona nyoka, eske mulishakaona nyoka kwenye nyoka lizalaka akale akawa anaambia mtoto yake akasema, mtoto wangu nyoka, ukuna heshimia wengine usikuna baluma. Eske mulishabisikia nyoka? Kwa sababu na nyoka nazalaka natowaka mayai pale mwenye kwa mwanaume ajisaidie.
Oh la la.
Njo genzi nyoka iko. Na hapa amini, mtoto anaweza kutukana, anakukutana mnjia, anakutukana, anamwambia mzazi yake kabisa, huyu I said, leave my son, leave alone my son, leave my son. Na japo amekuchamba, amekutukana, anakwambia uko shit, uko mavi, sio mchafu. Leave my son, leave my son alone. Na wakati unabisema naweza kufuatilia, sema akupige, na japo useme kitu fulani, kwa sababu malezi haiko. Lakini nyinyi nawahitajia kulea watoto wenu kwa kumucha Bwana, njoo chanzo ya hekima.
Amen. Amen.
Eti lakini wapumbavu wanavizarau. Anasema pale chini, anasema mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Respect ya baba yako, anasema wala usiache sheria ya mama yako. Vyenye mama yako anakuambia usiviache. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Hautaendaka mbinguni na unazarawaka bazazi. Bazazi wanakwambia mtoto hivi ujilinde navyo, haiko vya mzuri. Unaviendea ndani ese utaenda mbinguni? No, I'm telling you, mimi nakwambia, mimi nakuhakikishia.
Ndio.
Mzazi anakwambia mtoto, amini na kubatizwa kwa wakati hii, unaweza fariki. Ukifariki utaendaka wapi? Ah, leave me alone man. Leave me alone there. Leave me alone. Oh, leave me alone. Utakuwaka alone wakati utashukaka huku nalia sawa ule tajiri yuko nashuka akasema nihurumie Lazaro. Ilikuwa very late.
Mm.
Na wakati ile huku nashuka unaanza ita mama nisaidie, mama haiko. Baba nisaidie, baba haiko.
Ndio.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema kwa maana hayo yatakuwa kama kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Niliwaambia kwamba katika zamani wazazi yetu walikuwa wanatufundisha kusema wakati wakati wanawake walikuwa wana nywele zao walikuwa wanazinani kwa kilemba, kulikuwa kitu moya walikuwa wanakitia hapa kinaonesha urembo wa mwanamke ama wa mtu, na alikuwa anajipamba kwa kitu kama ushanga shingoni. Sasa Biblia inatuambia, neno la Mungu linatuambia eti kwa maana hayo yatakuwa yale mafundisho ya wazazi yatakuwa kama kilemba katika kichwa, itakuwa sawa nani throne, What?
Taji.
Kama taji. Thank you very much. Itakuwa kama taji na itakuwa kama mkufu katika shingo, kwa sababu ile itakukua unaikumbuka kila siku. Wakati unataka fanya, unagusa hapa, ya. Mukichwa inaonesha mukichwa utakuwa unavikumbuka.
Amen.
Hapa kushingo utakuwa unavisoma mkushingo yako. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Shauri ya muzazi ukuna ikumbuka. Mie mimi nakumbukaka, mimi nazeeka na lakini nilikuwa nakumbuka jinsi mama alikuwa ananiambia, mtoto wangu, na niko kidogo, angalisho jinsi tunatembea na wale wanakuwaka hivi na hivi. Mimi najua niko na miaka karibu 60, 16, so lakini ningali nakumbuka.
Ndiyo.
I still remember that. Wakati mama aliniambia hiyo, niliichunga. Lakini wewe uko wa young, too young, wa miaka 18 ama 15, 16, baba yako mama yako anakwambia asubuhi ya leo hivi uchungane na hivi, lakini vyote ulishavisahau, hautaweza kukumbuka unafanya vyako. Mungu wetu atusaidie sana. Shetani iko na winda wa vijana leo, akili zao iko anaziondoa kwa sababu anajua Mungu anapendaka wa vijana. Mnajua kama Mungu anapenda vijana?
Amen.
Mungu anapenda vijana, mtasikia. Tusome kuna ngoja tumalizishe hapa kwanza. Ngoja tusome nani? Ngoja ni wapi? Tusome katika Ecclesiastes ama Mhubiri 12, tusikie jinsi anasema juu ya wavijana. Mhubiri 12 mstari wa kwanza mpaka 3 anasema hivi: mukumbukeni muumba wako siku za ujana wako. Unasikia Mungu anasema umkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Haiko wakati yenye umezeeka. Sasa wakati tumezeeka, umeisha nguvu, hawezi kuruka tena, hawezi kufanya mambo yenyewe ingefanyikaka. Sasa pale unaregea, lakini wakati ungali na ujana, ungali kijana, unaweza kusoma maandiko matakatifu, unaona kwenye banakudanganyaka. Mimi nawaambia watu wa mingi wanadanganywa, bataangamia juu ya kudanganywa, habasomake Biblia.
Ndiyo.
Eti Biblia inasema hivi, kwenye binaandikiwa hawezi vionesha. Kama unamuonesha, unamuuliza nionyeshe kwenye binaandikiwa, ataona mbinguni. Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaza siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla kurudi kwa mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetemeka, hapo wenye nguvu watakapojinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Anatuambia umkumbuke muumba wako siku za ujana wako, na haziza kuja siku zilizo mbaya. Sitakuya siku zilizo mbaya wakati utasema mimi sifurahishwe na haya. Mungu wetu atusaidie sana. Upatie Mungu maisha yako ngali kijana. Nabii Njongo anasemaka kuko miaka ya kuongoka ama miaka ya kupatia Yesu maisha yako. Eti muta kisha pitisha miaka karibu 26 na kule yulu, mara na mara roho yake na kwaka imeisha ingia mvitu ingine. Lakini wakati tangu mtoto angali mdogo unamfundisha adabu, anaitiaka. Biblia inasema ule mtoto atazingatia ile mpaka kufa.
Wetu atusaidie sana.
Amen.
Na kwa hiyo wapendwa, hapa ni Sulemani aliambia vijana eti mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Mm.
kwa sababu naye alipitaka katika ujana. Tusikie jinsi hapa katika Proverb inasema, Proverb ambao ni Mezali. Oh, Mezali, samahani kabisa, nilisema mbele kasema ni Mhubiri, kumbe ni Mezali. Samahani kabisa. Mezali wapendwa, Mezali 4 chapter 4, Mezali chapter 4 verse 1 to 7. Mkuwe munaandika mishairi wakati kwa mfano kama hauisome unaiandika, itaweza kukusaidia wakati unafika nyumbani unapasoma, kwa sababu uelewe mambo ya neno la Mungu, kwa sababu huko wenyewe wanafikaka kukanisa. Sawa, mfano Mungu atusaidie, hatufikake tusikue minezi waombea, msikuwe mnafika kukanisa sawa mfano ufike na uko na shabaha wapendwa. Kama unafika kukanisa utasikia neno la Mungu, ni salongo yenyewe uko unajua salongo yenyewe banaenda kafanya iye salongo ya leta, aseme ni kufanya muganda, ni muganda ya leta. Sasa unapofika hautafuata kitu fulani, ni muganda iko natoa. Wapendwa, tusome katika Mezali, Mezali katika ni gani? Mezali ama Proverb chapter 1 from 1 to 7. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Soma katika Kiingereza ile mstari.
Hear, O sons, a father's instruction, and be attentive that you may gain insight.
Unafuata wapendwa, aseme hear the father's instructions. Watoto musikie mashauri. Mungu iko anatushauri, si tuko watoto wa Mungu na baba yetu anatupatia mashauri yake, na wakati unaingia mnyumba yake unaingia with respect.
Amen. Amen.
Ndio maana tunapoingia mnyumba ya Mungu tunakuwaka kimya, hakuna mwingine mwenye anasemaka wakati tuko tunasoma neno la Mungu.
Amen.
Lakini kumadini kule unasikia kule tu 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 tu, ingine tu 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 tu. Hapana, sie kwa sababu tunamheshimia ule.
Mm. Amen.
Kuko benye habayue kama Mungu anaweza kupiga na vinaisha pale.
Mm.
Kuko mama moya niliwaambia jana, nabii alipokuwa akihubiri akasema ule mama, nafikiri alikuwa mama mwenye hakukuwa na heshima ya neno la Mungu. Akasema eti wakati unakuya kwangu wewe nabii usifike na kaleka, usifike na ule bumesaje bwako aseme ni Mungu alikutuma bwa kuzeeka. Akasema ni bwa kuzeeka ndi. Mama mwenye bila respect papa, usifike kwangu na ile na ule mahubiri bwa bongo bongo. Akasema hivi, nabii anasema kwenye Mungu wangu hawezi kukaribishwa na mimi siwezi kuingia pale.
Mm.
Siku chache alipigwa na magonjwa yenye haifahamiki.
Ndiyo.
Pale pale walimkimbiza kwa hospitali.
Wakati walimkimbiza kwa hospitali, bakacheke, bakamupitisha muvyuma vyote, bakaona iko mzima, bakaona iko mzima.
Mm.
Lakini kadiri siku ziko zinaendelea, akakuwa iko anaenda iko anatafuta kufa, kuaga dunia. Waganga wanapima, mbona mtu anataka kufa lakini hatuone magonjwa. Kadiri iko anaregea vile, njo iko anaita, mniitie Bwana, mniitie Bwana, akuye hapa niombee bandugu yangu, Mungu ni mwiniitie. Bwana akakimbia na gari kwenda kwake, kuya uombee mke wangu, iko hospitali, iko anasema jina yako tu, aseme ukuye muombee. Juu ya kukosa respect kuneno la Mungu. Naye akakuya kusema muombee. Kufika pale wako wanapanda tu ku escalier kufika hospitali kwenye analala, muganga anatoka aseme roho imetoka, amekufa. Alikufa kwa nini? Kukosa respect kuneno la Mungu na kumtumishi wake.
Amen. Amen.
Hata nilibambiaka, hata munaweza ona padiri lakini anasoma neno la Mungu, umuheshimie.
Amen.
Atakuwe masikini iko namna gani, anavala ya kupasuka pasuka, iko anasoma neno la Mungu, heshimu kwake.
Mm. Amen.
Hauyue kama Mungu anaweza shigeuza namna gani.
Mm.
Niliwaambiaga jinsi Mungu alishigeuza. Mtu mmoja aliweza kusema eti Mungu mimi napenda nikuone. Mungu akajigeuza kwa sawa muombaomba wa kunjia mwenye naonaka kubarabara, akajivika ile nguo, ile sura yake, akafika kwake. Saa zenye alimualika akaona ule muombaomba anafika. Di mimi nilialika Mungu na huyu nafika hapa, toka kwangu. Di hawa bana kuyaka kwangu na japo nilialika Mungu diko. Koma sana.
Mhm.
Alifika saa zile zile zenye waliongea tu kama takuya. Kisha kangojea, akaenda kuomba, se Mungu, mbona nilikungojea? Ulisema kama utakuya kunitembelea. Akamwambia nilifika lakini ulinifukuza. Wapi? Ulinifukuza? No, saa zenye tulipatana kulikuwa nani? Ndio. Ulinifukuza. Unaona? Mungu anaweza kuwa anavala nguo ya bwana yako, anavala nguo ya shemeki yako, anavala nguo ya dada yako, anavala nguo ya demai yako.
Amen.
Unamudharau, kumbe umedharau Mungu. Angalisho sana. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anatuambia kama eti tegeni masikio mupate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiache sheria yangu. Mungu anasema tusiache sheria yake.
Mm.
Maana nalikuwa mwana wa baba yangu mpole, mpenzi wa peke wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia. Mimi narudilia tena, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mupate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Mungu wetu atupatiake mashauri mabaya wapendwa. Mashauri ya kutoka kwa Mungu ni mashauri mazuri na mafundisho mazuri.
Amen.
Msiyaache sheria yangu, Bwana anasema, maana nalikuwa mwana wa baba yangu mpole.
Mm.
Wapendwa watoto, mujifunze kuwa wapole.
Amen.
Eti mpenzi wa peke wa mama yangu. Mujifunze kuwa warafiki ya mama yenu, awashauri.
Mm.
Unaona ule mama naye anakumbatia ule mtoto kusema, mimi nawaambia hapa yenye mimi naonaka biko hatari sana.
Mm.
Unaona mtoto kutoka tumboni mwa mama yake anakomalia muhopitale, mama yake anakuyaka tu kumuona, Hata sikia kifukutu ya mama yake ama liziba ya mama yake.
Mm. Mm.
Unajua kama ili liziba mama yako mwenye hii ziba mama kama anasema mtoto yangu mimi nalikamata, umenifanyia hivi, vinakuishia.
Ndiyo.
Kama hutagongwa na gari batakuua mubarabara, wewe utashangaa. Nilibionaka siku moya kijana moya akapiga mama yake, hakumheshimu mama yake. Mama alikamata liziba, alikuwa ametesa ule bazazi yake, akakamata mtoto. Si unaona hii ziba yenyewe nilikunyonyeshaka? Mungu akuone. Alienda sio kulikuwa trupe moya ya barebele, ule kijana alikufia pale pale, hakuna mwingine mwenye baliitosha ndani yeye. Mungu wetu atupatie kuheshimu neno la Mungu.
Amen.
Unajua kwamba wakati unanyonyesha, tulijifunzaka kwamba wakati mama ananyonyesha mtoto, mtoto anakuwaka iko na contact ile licho yenye iko anaona kumama na ile liziba, njo upendo mwingi na kuyaka
Ndiyo.
inaacha mtoto anapenda mama yake. Na unaona, naona mama yake anacheka, iko analiziba mkinywa anacheka. Ile upendo ya mama kumpatia iko na mgusa mtoto anakomala, iko nasikia kama hakuna mwingine sawa mama.
Amen.
Njo mnaonaka ba mingi banapendaka ba mama yabo sana. Affection ya wazazi. Usiachake kusikia mashauri ya wazazi.
Ndiyo.
Respect is very important in the life.
Amen.
Kama una miss respect wherever you can be, hata ukwe kazini, shuleni, maisha yako iko duni, maisha yako iko mabaya sana. Bibi kama nakosa respect kwa bwana, kwa sababu huku wabibi wanajiongoza, wanafanya venye wanapenda, lakini haiko Wakristo. Sisi Wakristo wanawake wanapendwa wanapashwa kuwa watiifu kwa bwana zao
Amen.
katika mambo yote, katika mambo yote.
Amen.
Hata usitie amina, lakini ni amina na litaendelea kuwa amina.
Amen.
Bwana kama hamupende mke wako, naye iko na nani mapigo yake, lakini nani huyu nani Suleiman akasema eti mke mwenye hekima haiko bwana mwenye hekima. Nawaambia wamama na wenyewe watakuwaka wamama kesho. Biblia inasema mama mwenye hekima, mke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu anaibomolaka na mikono yake ye mwenyewe.
Amen. Ndiyo.
Ye mwenyewe anaibomola. Unaweza ibomola munjia mingi. Na wabibi wa leo wa dunia wanapenda kutawala wanaume. Ukiona hapa Marekani, unaenda na mama, unaona bwana jana anabeba mtoto, anabeba na mizigo, bibi iko anaenda hivi. What?
Mm.
Ndiyo, siwezi acha mama anatumika kazi yeye peke yake. Mimi najua kama mimi nampenda, mimi napaswa kushiriki kufanya kazi pamoja naye. Haingekuwa vile singekubalisha watoto 10. Tulizala watoto 10.
Mm.
Kuzala watoto 10 unawaachia mama mmoja, anaweza kufa na stress.
Ndiyo.
Lakini najua wakati mimi nakumbuka tulikuwa tunazala watoto wa kufuatana sana, wa miezi 4, wa miezi 8. Sasa kusema kule alikuwa anakosa jinsi ya kukula, anakamata huyu analia na huyu analia, ule amechafua pale, mwingine anachafua pale.
Sasa kama mimi sikuwa peke pembeni yake, hatapata jinsi ya kukula. Sasa mimi nakamata wamoja, mimi nawachezesha, mimi nawatilia kanani, mimi nawaimbia tunyimbo twa mzuri kusema mtoto akue distrait na mama iko anakula naye.
Mm.
Bwana mwenyewe anapenda bibi yake naye anamsaidia.
Ndiyo.
Hawezi acha aseme bibi njo atapiga chakula, atalea mtoto, mtoto yuko analia, hawezi kumkamata. No. Ama wewe mumuke unasema ndaikala bwana atapiga. No, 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 no. Niko Marekani, hapana, no, no. Bwana njo mwenyewe atapiga leo. No, bila si haiko hatuamini ile.
Ah,
Mungu wetu anaomba respect.
Amen.
Respect kwa watoto, respect kwa wazazi. Kadiri unaheshimia mtoto, ifoke we mtoto kama na weye ile respect yenye baba ama mama nakupatia uyimutolee naye.
Amen.
Mzazi mzuri ni mwenye nakufundisha maneno ya Mungu.
Amen.
Ninakumbuka kuko mtu mwenye alipataga madiplomas za mingi, alikuwa doctor na diplome za aina tofauti, science, technology, whatever ya unganga, siwe na hali gani, akapata diploma zote, doctoras. So wakati alitafuta fariki, lakini baba yake hakumuonesha Mungu, hakumuonesha Biblia. Akaona kifo na kuya kumkamata, asema haukuitika Mungu. Biblia ikakuya kumstari wa kwanza, haukukubali hii penye ulienda, penye ulitumikiaka njo penye unaenda.
Mm.
Akasema, Baba, mbona ulinifundishaka vitu mzuri, ulinipatia vitu mzuri, lakini haukunipatia vya zaidi ambao ni neno la Mungu.
Mm.
Diploma nimeziacha. Wapendwa, hata mnasoma, hatunaweza kutumika, pesa haubebe, diplome hauzibebe, utaendaka we peke na wazazi utabaacha.
Ndiyo. Amen.
Kama unaenda kwa hospitali, sisi tunatumika kwa hospitali, unaona vitu mingi sana.
Mm.
Mtu alikuwa tajiri, iko na family yenye ko nguvu, unakuya bako wanaona bako nalia, umetoka mumwili, pesa kubanke mamilioni hazitakuokoa, magari iko na magari hakuna, hazitakuokoa, manyumba hazitakuokoa. Yesu njoo. Na ukikufa kwa wakati uko na fariki, anatuma malaika zake wanazingira ile eneo kusema demo isifike hapo.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen. Amen.
Kama unavitambua, Mungu anakufungua hii macho ya mwili, haweze acha ile roho yenye uko nayo unaendelea kuwa nayo.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Uogope Mungu na umutii.
Amen.
Biblia inatuambia tutii Mungu, kuko mwisho wa hii mambo yote.
Amina. Mm.
Wapendwa, kuko mwisho wa mambo haya yote.
Mm.
Na Biblia inasema hapa mstari wa 4 anasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uhifadhi maneno yangu.
Mm.
Keep, amini, tusomee kwa Kiingereza pale mstari wa 4.
He taught me and said to me, Let your heart hold fast my words, keep my commandments and live.
Unasikia? Anasema naye akanifundisha, mama yangu na baba yangu akanifundisha, akaniambia moyo wako uyahifadhi, keep maneno yangu, shika amri zangu, utaishi, you will live.
Sure. Amen.
Mnajua kama watoto wenye hawaheshimu neno la Mungu wanakufaka mbio?
Ndiyo.
Amen.
Ho, mimi nawaambia wanakufaka mbio sana. I'm telling you. Listen, niko na rush kusema tuangalie kama tunaweza kukomesha. Wapendwa, Tusome katika ngoja nione. Tusome katika Proverb ya 30 17 to 18. Proverb Mithali 30 30 17 to 18. I hope so, yeah. Tunaweza kuanzia ku nani ku 17 tunasoma: jicho la mtu amzihakiaye babaye na kuzarau kumutii mamaye, kunguru wa bondeni wataliongoa na vifaranga vya tai watalila. Can you read in English?
Amen. Amen. The eye that mocks a father and scorns to obey a mother will be picked out by the ravens of the valley and eaten by the vultures.
Unasikia?
Amen.
Eti jicho la mtu wakati baba yako anakwambia hii, unamdharau, unamdharau, aseme na kumdharau kumutii mamaye, kunguru wa bondeni, kunguru wa bondeni wataliongoa ile macho wataitosha, na vifaranga vya tai, the eagles, the eagles.
Mm. Amen.
The vultures.
Yani Biblia inasema ni tai ama vultures ni kunguru, lakini hapa anasema vifaranga vya tai na vifaranga vitoto vya tai, the eagles, ile vitoto vya tai eti vitazila macho yake
Mm. Amen.
Mm.
itaitosha, kunguru wataitosha, na kunguru vitoto vya kunguru, vya tai vitazila.
Mm.
Na hata zikwaka kuko ingine versi nasemaka seme na muzoga yake itakufiaka kukilima, hawataizikaka.
Amen.
Mtoto mwenye haheshimu wazazi, na sisi tuko watoto mbele za Mungu, na wewe kama uheshimie Mungu uko ndani, uko na trouble.
Amen. Mm.
I'm telling you, you are in trouble. Macho yako itaongolewaka siku moya. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Mungu anasema hapa eti unajua kwamba mlango wa neema uko karibu kuisha, wapendwa. Kuko vitu viwili vyenye tunapaswa kuitika, kuitika ama kuchagua. Tuko na vitu ambao utachagua. You suppose to choose two things. Nabii anasema mercy and judgment, ama neema au hukumu. Unaona? Kwa kitu vitu viwili yenyewe unapasha kuchagua. Wakati unachagua Yesu unaepuka hukumu. Wakati umechagua dunia unaitika judgment.
Amen.
Ukimbie dunia, dunia inataka hukumiwa, wapendwa.
Amen.
Mkiona jinsi mambo iko, benye bako na macho ya kiroho njo benye bako na viona, utashutukaka na huko nasema ningeliuwaka bale wengine, aseme unashituka, seme bale bandugu wenye mlikuwa mnakusanyika pamoja abako alishaenda, utakuwa utajikamataka namna gani ile asubuhi?
Mm.
Mungu nilindeke, unilindake nayo, ulinde aba batu yako na wewe Baba, zile siku tusiachiwa.
Amen. Amen.
Ni mateso mimi nawaambia, usipoamini na kuupatia maisha yako
Sana. Mm.
utaonaka jinsi dunia itakuwaka buchungu sana. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa lakini kumuitika Biblia iko, niliwaambia jana, funguo za mbinguni kuko mtu mwenye Mungu alizitiaka mkono,
Mm.
na kuko funguo ya kuzimu na Hadese ziko mikono ya Yesu.
Amen.
Ngoja tupasome kwanza. Kusema nisiseme kwa kinywa, labuda musielewe, lakini mufuate hii kwa sababu itakuwa sawa mkufu kushingo yako na kilemba kukichwa yako.
Mm. Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana. Tusome katika Mathayo 16, 18 na 19. Mwenye Mungu aliachiaka funguo. Umusikie batu wasiende kudanganya aseme nani fungulo ni vitu gani ifi gani eti jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni katika Mathayo 16 mstari wa 18 mpaka 19.
Mm.
Anasema hivi: nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, Petro ni kusema mwamba, eti na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ule ni mie mwenyewe mimi nasema?
Naam.
Okay. Na lolote utakalolifunga duniani nitakuwa nimelifunga mbinguni, na lolote utakalofunga duniani nitalikuwa nimelifunga hata mbinguni.
Amen.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Tusikie ile fungulo yenyewe alimupatia sasa, kwa sababu hatujue ile kama ile fungulo ilikuwa kimfunguo kenye kinakuwaka Roma. Kama unaenda Roma unaweza kukutana bako na kifungulo cha mrefu cha kabanga, aseme kiko kumikono ya sanamu ya Petro, aseme ni Petro ndio kile. Hapana, ngoja tusikie. Tusome katika Matendo ya pili 37 na 42. Tusome, tuweze kusoma. 37 inasema hivi: waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutende je? Watu wenyewe walikuwa wamesikia mahubiri ya Petro. Mnasikia, mnanifuata? Batoto wenyewe hawayajipatia maisha yao Yesu. Wapendwa, njoo wakati, I'm telling you, this is a time, kwa sababu there is a time which you will seek God, but God will not be available.
Amen.
Sasa anasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Neno likawachoma mioyo, wakaguswa, wakamwambia Petro na mitume wengine. Mungu akusaidie na wewe roho yako iguswe, useme kama hawa watu, eti tutende je ndugu zetu? Petro akawaambia, na ile fungulo anataka ifungulisha,
Mm.
tubuni. Fungulo inafunguka, anachomeka funguo.
Mm.
Tubuni kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, tubuni mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu.
Amen.
Amen.
Ni kusema kama hauyabatiziwa mjina la Yesu Kristo, seke dhambi zako zingali.
Ndiyo.
Njoo gisi Biblia inasema, haiko mie.
Mm.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati umebatiziwa mjina la Yesu Kristo, pale pale unapata Roho Mtakatifu.
Sababu ndiyo maandiko Yesu Mungu anakipa, analindaka neno lake.
Mm.
Hawezi, sie tunadanganyaka wakati unasema mtu tukutania hapa mara hatapatikana juu ya vizuizo fulani, lakini Mungu hawezi kuzuiliwa.
Mm.
Anasema mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi ni hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na sisi tujiokoe na kizazi hiki kibaya cha uchafu. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile, unasikia wapendwa, wakaongezeka watu wapata 3,000 wakabatizwa mjina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Haiko mie mwenye, ni Petro mwenye alipewa fungulo.
Mm.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali.
Mm.
Wengi wanasema eti kubatizwa mjina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Yesu alivisemaka. Yes, Yesu alivisema. Aliviambia banani? Mitume. Na akawambia nini? Tunasikia kwamba aliambia Petro, Petro, wewe mimi nakupatia nani? Fungulo ya mbinguni njoo iko kwa mikono yako. Wakati haukufuataka mafundisho ya Petro, ile siku mulango atakuwa pale kumulango, hautaingia mwa ile mbinguni baba. Tuone yenye Mungu sasa Yesu yenye alibakia nayo. Juu kama Petro alipewa fungulo ya mbinguni, Mungu naye alibakia na fungulo zingine.
Ndiyo.
Tuweze kuzisikia katika kama unaenda fuata, unaweza soma katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 7 kama unaisoma, lakini tusome kwenye sasa ile nani Yesu alibakia yeye na fungulo ya kuzimu na Hadesi. Tutasoma katika Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 1 17 to 18. Ufunuo kitabu ya mwisho, Ufunuo chapter 1 17 to 18. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Huyu ni Yohana, alikuwa iko katika kisima cha Patmos, iko anaoneshwa mambo yenye yatakuja. Aseme nalipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Mm.
Juu alikuwa na ngaa, kung'aa kwake kukaacha ndugu John anaanguka chini.
Mm.
Akasema, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Mm.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
Amen.
Ule ni Yesu mwenye alikufaka, mnavijua pale kumsalaba kakufa, bakamuzika.
Ndiyo. Mm.
Wanafunzi wake walikuwa wameenda wamesema kama basi amekufa bimeisha, lakini aliwaambia, wapendwa, mchunge ahadi ya Mungu haiwezake. Mungu anachungaga ahadi yake. Akamwambia, ndakutania nanyi Yerusalemu. Wakati mnakumbuka Kleopa na ndugu yake Nakumbuka Maria alipokwenda kumuona kwa kaburi, akamwambia si afika kwa Baba, usiniguse, naenda kwa Baba kwanza, wende ambia wandugu wanikute kule, tutakutana Yerusalema. Ninakumbuka ile siku wakati aliwakutaka Yerusalema, aliwaambia, akazania aseme ni mzimu, akasema mimi niye, mniguse. Mwili pepo haikuwake na mwili na damu na mifupa, mniguse, mimi ni yeye. Wakamuona, walipomuona wakamsujudia. Kwa maana vyenye aliwaambia mwana wa Adamu atakufa na siku ya tatu atafufuka. Bwana wetu apewe sifa. Iko mbinguni, iko anatulombea, na siku na sisi wakati tutahama mwa hii mwili tutamuona yeye aliyetupenda bila kabisa, akatupenda bila kutujua, na tulikuwa wapotevu wenye dhambi, na sisi tukamupenda bila kumjua.
Amen. Amen.
Ile siku itakuwa ka furaha kubwa. Wapendwa, wenye hapende ile kuja kwa Yesu iko na tabu kubwa sana.
Ndiyo.
I'm telling you. Mstari wa 18, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yesu iko na funguo za mauti na kuzimu.
Amen.
Alishinda shetani kule kuzimu, ndio ilikuwa shabaha yake.
Ndiyo.
Alikuwa amefunga Wakristo wa frere wa dada wenyewe walikuwa wamekufa. Dada yetu nani, Sara alikuwa anafungiwa kule, na Abraham alikuwa anafungiwa kule, Baadamu kule walikuwa wamefungiwa. Ile asubuhi nzuri akafufuka, Biblia inasema wakaonekana katika mji wa Yerusalema.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa yeye anaishi milele na milele, anakuwa fungulo ya mauti na kuzimu. Maiti haina nguvu. Ile siku mauti ilikuwa na nguvu. Wakati unakufa unazikwa, shetani alikuwa na nguvu kwako. Ukumbuke ule mfumo wa Endor, alienda kulamusha Samuel, nabii wa Mungu, akaenda kamulamusha kwa sababu alikuwa na nguvu. Shetani hana nguvu. Kukibweta yenye inachunga wa Kristu ni huko paradiso.
Amen.
Unapokufa hauamini Yesu, unashuka kule kuzimu, njo kwenye unakutana na shetani, anafungiwa kule na malaika zake. Eti Biblia inatuambia eti Yesu aliposhuka kule alienda kuhubiri zile roho na za Sodomo na Gomora, wale walikuwa wanafanya ushoga sawa wa leo wa homosexuality, wenye walikuwa wanafanya adultery yenye ilikuwa inapita kipimo, walikuwa wanafanya zambi za kujigeuza, kufanya waume jinsi hali haiko, wanawake wanajitawala. Ile wakati wa Sodomo na Gomora, wakati wa Nuhu, wakati neema ya Mungu iliendelea, hawalizarau. Alienda wahubiri kule kuzimu, alienda wahubiri, lakini si kwamba wapate wokovu, lakini wangoje hukumu, na wanajua kwamba neema walioikataa wanataka pata hukumu. Mungu atatusaidia.
Amen.
Usingojee sawa ule tajiri mwenye aliambia Lazaro, Lazaro, mtu tuingizie maji kidogo, naumia hapa na lungula. Mwambia sina hapa, ni hapa na wewe kuko tengo kubwa. Akasi Ibrahimu umutume Lazaro labda ende kujamaa yangu, kuko bafrere yangu benye habaamini hii ujumbe, ubaambie kwamba hii ujumbe ni ya kweli. Sema hapana, hata afufuki habataamini. Kama hawaamini Moses sheria, na kama hawaamini mitume na manabii, batakuya pale Njoo maana wapendwa, mupatie Yesu maisha yenu.
Amen.
Wakati iko mfupi, mimi nakwambia watu wanasema oh la la, iti hata nifike na mimi zamani nilikuwa nabisema na nafikiri hata niweze fika France kabisa, Paris, vile ya mzuri, nifike New York vile ya mzuri, Washington DC, si ni hapo aseme hata nifike kule kila ile siku nikufe basi. Nilikuwa na kijana mmoja, nilikuwa tungali wa vijana, mara na mara alikuwa anasema maneno prema ya kusikitisha, lakini Mungu alimsaidiaka, alimwokoaka. Alikuwa anasema anaona msichana, aseme ya kunipa nilale na ule msichana omwe ile siku nikufe. Hayuwe vyenye kwa naomba.
Mm.
Wakati hauyaamini Yesu, unatamaniaka vyenye ni mauti, hauviyue.
Ndiyo.
Unaona asali, kumbe ndani yake muko bulozi, haubuyue. Unatamani, kumbe bako anakwambia ile ni asali, lakini huko ndani kifo ni sumu. Hapana, au wakunipa nifike Paris, nifike ta Washington DC, New York, siyuwe nani kule and Tokyo, hata nikufe ile siku basi bajue kama nilifikaka kule. Oh, haujue wenyewe uko nafanya, uko naomba kule kule kuko zambi.
Ndiyo.
Hapa Washington DC niliwaambia kuko kanisa ya kwa shetani, yaani kuabudu shetani wa kuzimu.
Ndiyo.
Sasa unaenda kuona shetani wa kuzimu. Fika New York, tona batu bote bako buchi bwa nyama, naona ba garso banajigeuza na vaa ngutia. Naona wanaume banavaa ngutia, banajivalia ngutia na nani na nani na hii kama njoo siwe kama banaitaka namna gani hii siwe ya banamuke, anajivalia ile, anatembea mzuri sana bila shida. Haba hangaike juu ya zambi imetawala. Mwanamke anavala buchi bwa nyama, batu wanamuona edi, oh, you're so sexy, sexy demo. Mungu wetu atusaidie sana. Si wakati tunaviona macho yetu inapashwa kuwa ifungulike, ione shetani iko kumulango, iko nagonga, ugeuze macho. Mimi nakwambia wakati umeviona vile vitu uchafu, haukuwake jinsi uko unageukaga, mind yako inageuka. Mwenye niko na visema na visikia ni mwenye labuda anaviua.
Mm.
Na Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunafika kumwisho, lakini neno lenye mimi nataka kuambia ni ya kwamba kumheshimu Mungu iko kitu ya maana sana.
Amen.
Kulikuwa mtu mmoja alikuwa Msunamite, alikuwa na mume wake, akamheshimia mtumishi wa Mungu Eliya. Wakamjengea kanyumba juu ya nyumba yao, juu ya kumheshimu. Wakasema huyu mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa anapita pale kwao, akasema no, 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 no. Huyu mtu inafaa tumjengee nyumba juu ya hii nyumba yetu. Hakuwa anaishi anabakia hapa. Juu ya kumpenda, kuangalia maneno yenye iko ndani yake, wakamjengea kanyumba kule juu. Alikuwa na mtumishi wake mwenyewe anaitwa Gehazi. Akaona jinsi wako wanamulisha, sema watu nani Gehazi, mbona wanatuletea nyama, chakula ya namna gani yote, huyu mtu tumupatie nini? Eska anahitaji nini? Nabii akamwambia, Nabii Elia akamwambia, sasa mama, umetutendea vizuri hivi, unahitaji nini? Aseme niko muratu yangu, niko katika Bakristu, niko pamoja na bandugu badada yangu, bananipenda na tunapendana.
Na wandugu zetu wanatutembeleaka. Mimi naishi hakuna kingine kenye mimi nakosa, lakini alikuwa anakosa kitu kingine kenye ni cha muhimu. Alikuwa anakosa mtoto.
Ndiyo.
Gehazi akaenda akamwambia nabii aseme, Elia, huyu mwanamke anakosa mtoto, hawana mtoto. Juu alizunguka kule hakusikia mtoto mwenyewe analia, haiko anachea, hakuna calm, ni watumishi tu wenyewe hapo nazunguka, anaona alimwendea, unahitajika, hakuna mtoto, hana mtoto. Akaenda akamwambia aseme, nahitaji mtoto, siku fulani utapata mtoto. Yeye hakuuliza mtoto. Njoo sasa, wakati ilipofika, wapendwa, ule mwanamke akazaa mtoto, na siku moja ule mtoto akafikia kimo, alikuwa mtoto akakomaa, lakini miaka fulani mtoto akagonjwa, na ule mtoto pale pale akafariki. Ule mwanamke juu ya respect kumtumishi wa Mungu na kuneno la Mungu, unajua kenye kilifanyikaka? Wapendwa, mkuwe na heshima ku neno la Mungu na kwa watumishi yake. Benye banasimama ku neno la Mungu. Haiko kila mtumishi aseme utasikia huko watumishi ya Mungu neno mimi najua. Kulikuwa wasichana mkanisa, naheshimia niko mtumishi. Okay. Akamsindikiza. Naweza enda larana kumtumisha Mungu niheshimie ni kama uko mtoto wa Mungu, ile ni demo, haiko mtumishi wa Mungu.
Amen.
I'm telling you.
Mm.
Akasema mtumishi wa Mungu, wewe niitike mtumishi wa Mungu. Toka kule unaitika demo, inaandikiwa wapi? Akamkatiza mimba. Mungu wetu atusamehe sana. Sasa ule mama yeye alitambua mtumishi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anatambulika nini? Kwa kusema maneno ya Mungu ya kweli yenye iko humu, haiko matafsiri yake. Aseme hii iliendaka kumutoni, no, tuamini vile. Bonjobe kakuaka mbuzi naye bakakutania kumutoni bakauzungumuza, njoo neno la Mungu la leo. Toka kule sima ikala hauna neno la Mungu. Sasa ule mwanamke Msunamiti yeye akatambua neno la Mungu. Sasa wakati mtoto alikufa, balikuwa nani, Elia alikuwa ameenda kukilima, akaona ule mama iko haraka sana, iko kupunda, akasema no, hakuna salama. Wende nani Gehazi, wende mumuuliza, je, kuko salama? Akaenda akamwambia aseme, je, kuko salama? Aseme vyote viko salama. Mbona unakuja kumtumisha Mungu na japo ungekuya kabisa na rendezvous? Aseme mimi nahitaji mtumishi wa Mungu. Njoo wakati alimwambia tena, je, uko salama na ule mtoto iko salama? Asema haiko, ule mtoto ameisha kufariki. Akatuma Gehazi, aseme Gehazi, kama mwende mupatie na hii fimbo, aseme uimulalishe, atalamuka, atafufuka. Ule mwanamke akasema, acha Gehazi aende, lakini mimi siwezi kukuacha, mtumishi wa Mungu. Je, ulikuya kuniongezea huzuni? Mwanamke alimwambia hivyo, iko katika ni verse yenyewe iko katika Wafalme, ukitaka ndawaonesha. Eti ulikuya kuniongezea mateso? Akamwambia eti siwezi kukuacha mtumishi wa Mungu mpaka twende pamoja. Alipofika pale kwa ile nyumba, na ule mama aliua heshima ya mtumishi wa Mungu, akaenda mbeba ule mtoto akamulalisha kukitanda ya ule mtumishi wa Mungu kwenyewe alimjengeaka. Mungu anatumikishaka watumishi yake.
Usipimake kuchota kidole mtumishi wa Mungu hata iko na madhaifu ya namna gani.
Amen.
Musa alikuwa na madhaifu. Aroni, Miriamu bakaendaka kumuteta, alioa mwanamke wa kule wapagani mwana. Ji, na japo neno la Mungu alisema hivyo, na japo Mungu alivikubali, hayo kwenye ule mwanamke alimuoea. Na ule kwenye alimuoea alikuwa kwa mtumishi wa Mungu tena Yetero. Hapakuwa na habari papa. Wakati unatafuta sema mtu, angalia kwanza, chunguza ulimi wako, useme uichunguze mara 7. Sasa ule mwanamke wakati alipoona hivyo akaambia, sikuache mtumishi wa Mungu mpaka twende pamoja. Wakati alikuwa amemlalisha kukitanda yake, akamfikisha, wakapanda katika dari kwenye alimulalisha. Mtumishi wa Mungu akamuona, akamulalia macho kumacho, mapua kumapua, kinywa kukinywa. Biblia inasema hivyo. Na dakika chache mtoto akafufuka.
Amen.
Akasema, mama, chukua mtoto yako, niko mzima. Kwa sababu gani? Alimtambua mtumishi wa Mungu. Alitambua neno la Mungu.
Amen.
Ni baraka kutambua neno la Mungu, mtumishi wa Mungu wa kweli.
Amen.
Mtumishi wa Mungu wa kweli ni mwenye anasema maneno ya Mungu ya kweli.
Amen.
Wakati anasema hii yenye inaandikiwa, yenye anasema unatia kureference kwa Biblia, unavikuta ndani.
Mm.
Fuata ule.
Amen.
Lakini ule mwenye atasema mbuzi iliambiaka kondolo, bakaenda kumai kisha bakanani, neno la Mungu njoo lile. Angalia, angalisho. Tuko tunamalizisha wapendwa. Sijue msimamo utakamata. Sijue roho yako iko namna gani. Jua respect neno la Mungu. Kwa sababu siku zetu zinahesabika.
Mm.
Siku zetu zinahesabika. Biblia inasema siku zetu ni za hesabu.
Amen.
Sijue hesabu zenye Mungu alinipatiaka. Sijue zenye zinabakia, kwa sababu Biblia inasema siku zetu ni ndogo sana, fupi. Ayubu alipoiona eti zinajaa ndani mateso.
Amen.
Siku za mwanadamu hapa kudunia zinajaa mateso. Hatunaona aba wazungu wenye tunaishi tunatembeaka pamoja nao pamoja juu ya jinsi ya kutojikamata na kusema aonelewe na watu, mara na mara unasikia alijiua. Unaona? Lakini sisi tuko fasi ya kukimbilia ni kwa nani? Ni kwa Yesu.
Amen.
Ukiwa kama uko ndani ya huzuni, unakuya kwa Yesu, atakwambia neno lake litakupumzisha roho, itakwambia mateso hayo ni ya muda.
Amen.
Kuko fasi kwenye mwinchi yenye hatutakuwa na magonjwa, hatutasumbuka tena, hatutachokaka tena, hakuna wazazi wa kutusumbua, hakuna watoto wa kutusumbua.
Amen.
Kule ni nchi ya salama, na wanaokuwa kule ni waliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Unaweza kamata msimamo ya kumpatia Yesu maisha yako, ni wakati yako. Na kama humupatie maisha yako, hii wewe umepata kitu yenye hukumu itakujulisha kwenye utaendaka. Kama utaendaka mbinguni, njia yako njoo hii. Kuzimu njoo hii. Uchague leo uzima wako, uzima ama kifo. Kuna nyimbo inasema eti chagua mauti au kifo, Ukali uhai. Uchague uzima au kifo wakati ungali mzima, wakati ungali na akili ya kuchagua.
Mm.
Mungu wetu awabarikie sana.
Amen.
Tunakomesha kwa leo. Mungu awabarikie sana.
Amen.
Mungu abariki na waliotufuata.
Mm.
Ninaona wenyewe walitufuata ku online, ku video Facebook. Kulikuwa Yannick ilikuwa anatufuata. Farade Nyamirenge huko Kongo. Salomo Alingi iko ameenda, kijana wangu ameenda huko kwa masomo. Ombeni mutapewa, iko katika chumba na kijana wake, na Thierry Kawaya, wote na wengine walitufata ku audio Facebook online.
Mm.
Mungu awabarikie sana na awapatie nguvu na wapatie mwisho mzuri sana.
Amen. Amen.
Zaidi ya yote yenye tunataka ni kupigania mwisho, ile siku nivikake taji.
Amen.
Na kupata taji ni kujiima vitu mingi, wapendwa.
Ndiyo.
Kama haujiime vitu mingi hauwezi ingia mbinguni.
Mm.
Mimi nakwambia, unajua kusema upate mwanaume mara na mara unavuka majaribu mingi.
Mm.
Mungu wetu atusaidie. Wakati yetu imepita kusema nisiwacheleweshe.
Mm.
Basi ngoja tuinamishe vichwa vyetu niweze kuomba kwa kumaliza ibada ya leo.
Mm.
Lakini kama uko na hitaji, usikose kutia kidole yako juu wakati mimi nataka kuomba, ili Mungu wa mbinguni akutembelee, akuguse, akusaidie mwa hii safari, akupate respect kwa neno la Mungu, respect ya watumishi, ya watoto ya Mungu, na upate engagement mpya, na siku moja utamwona Mungu.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Uniruhusu niombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu mzuri sana unayetupenda, Mungu uliyemtuma mwana wako Yesu Kristo kumsalaba akakufa.
Amen. Mm.
Baba, kumsalaba ulikufaka, haikukuwa wewe Mungu ulijigeuza kuwa mwanadamu, ukateswa, ukasikia mateso yetu na majaribu yetu, ukayaonja, ukafika hata kuzimu, ukamnyang'anya shetani mamlaka yote yenye alikuwa nayo, na sasa uko mbinguni unatulombea.
Mm. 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 Amen.
Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo ya baraka yenye tumesikia maneno yako. Utupatie roho mzuri ya kuyaweka, utupatie roho, mioyo mizuri ya kuyatii maneno yako.
Amen. Mm.
Wenye hawako na utiifu wa maneno yako wasaidie Baba yangu, na wenye hawayakupatia maisha yao uwasaidie, wafanye haraka wakuje kwako, wakimbilie kwako, uwapokee Baba.
Amen. Mm. Amen.
Hii dunia inataka angamia, malaika ametolewa amri Baba yangu, sawa jinsi ile Ezekiel aliona.
Mm. Mm.
Utusaidie, utupatie alama ya Roho Mtakatifu ile siku Baba, itupatie nguvu za kukulaki mawinguni.
Amen. Amen.
Ubarikie kila roho yenye ilifika hapa, ubarikie wageni wetu wenye walikuja kututembelea, ubariki wenye wametusikiliza online, ubariki kila mioyo yote yenye imesikia maneno yako.
Mm. Amen. Ndiyo. Amen.
Wenye wako na magonjwa tofauti, wenye ni wadhaifu njia fulani ama nyingine, uwasaidie mwa hii njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Mwenye mekusudia, mwenye kona jambo fulani muroho, saa zingine shetani anamwambia hapana, usifanye hivi, usiitike hivi, mupatie kukata zile kamba za shetani.
Amen.
Utubarikie sote Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, shinde pamoja nasi.
Mm. Amen.
Wenye wanataka kamata safari, wenye wanaenda Baltimore, utasafiri nao kurudi nao.
Mm. Amen.
Wenye wanaenda huko Orlando, Baba yangu utaenda nao, wengine utarudi nao, na wengine wamerudi, wanataka rudi nyumbani.
Mm. Amen. Mm.
Sote Baba tunaomba ulinzi kutoka mbinguni, Uwe pamoja nasi mpaka iku wakati tutaonana tena juma hili lijalo.
Amen. Mm.
Ikupendeze Baba, neno lenye tumesikia leo ikuwe pamba ya kusaidia katika safari yenye Baba tutakula kila wakati.
Amen.
Tunasikia, tunajihoji, tunajiuliza na tunauliza maisha yetu, mwisho ya maisha yetu tutaendaka wapi?
Mm.
Utusaidie Baba, utubarikie, ubariki watumishi wako ulimwenguni mzima, ubariki taifa lako la Israeli, ubariki kazi yako hapa Marekani, ubariki kazi yako ulimwenguni mzima, ubariki watumishi wako na kazi yako, mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Mungu awabarikie sana.
Amen.
Tunamaliza ibada yetu, tunakusanyikaka Monday, Saturday and Monday, tangia 8 AM to 10. Na wenyewe wanaweza wenyewe kunatufuata ku Facebook na audio online. Mungu awabarikie sana na waendelee kutufuata.
Mm.
Wakikuwa na swali wanaweza kutuandikia namba yetu, ama wakiweza kutuandikia ni namba ya kushumulisha ama namba ya please 13012375297.
Mm.
Na Mungu wetu atawabarikia, mutashinda na amani ya Bwana.